Okay, well, leo ni siku ya Alhamisi. Of course nimetuma signal muda sio mrefu kwenye group yetu ya signal na market analysis na tayari tumeshaingia kwenye trade. Okay, hiyo trade nimeituma, tayari tumeshaingia kwenye trade na trade ipo kwenye faida tayari kama inavyoonekana. Of course haijafika kwenye take profit 1, haijafika kwenye take profit 2, lakini ningependa nitoe overview ni kitu gani nakitegemea, lakini pia kwa nini nimeingia kwenye hii trade husika. Okay, kwa hiyo nitatoa hizi positions ili tuweze kuona vizuri. Of course huo mstari, hii arrow ya blue ndio inaonyesha entry yetu. Okay, kwa maana ya tulipoingilia nilipotumia signal. Okay, sasa what we are aiming, okay, hii ndio ilikuwa entry. Sasa tunacho aim ni take profit ya kwanza ambayo ni 1.05 1.05 578, alafu take profit ya pili nategemea 1.05 683. Okay. Kwa soko likifika kwenye take profit ya kwanza nitafunga partials, alafu nitaacha partials nyingine ziendelee kurun kwenye take profit ya pili. Sasa kwa nini nimebuy? Okay, kwa sababu tulikuwa na news ya PPI. Okay, bila shaka mmeweza kuiona sasa PPI ilipokuwa released, soko lilipush kuja chini. Okay, lilipush kuja chini, lakini pia likaondoa sell side liquidity pool iliyokuwa imerest hapa, lakini lika dip down kuja kwenye hii fair value gap, okay, ambayo ipo kwenye discount mwa hii trading profile, kwa maana ya kuanzia hapa mpaka hapa. Kwa hiyo soko lilirudi likaja kwenye hii fair value gap ambayo ipo kwenye deep discount. Okay. Lakini pia in the process lilitoa sell side liquidity pool ambayo ilikuwa imerest chini ya hii swing low. Okay, kwa hiyo kwa maana nyingine tayari hizi candle tatu, okay, hii candle ya kwanza, candle ya pili na candle ya tatu, tayari hizi candle zina act kama bullish breaker, okay, kwa sababu ni last upper close candle kabla ya stop loss sell side liquidity hapa kuwa grabbed. Okay, kwa hiyo unaweza ukabuy kwenye hili eneo, okay, soko likiwa linaonyesha intention ya kupanda kwenda juu. Okay, ndio maana nime buy around this region. Stop loss yangu niliweka chini kwa sababu tulikuwa na hii bullish order block. Okay, kwa hiyo niliweka huko chini, ila kwa sasa hivi nitaipandisha mpaka hapa chini kwa sababu nategemea hii bullish breaker izuie price kushuka tena kurudi maeneo ya huko. Okay, kwa hiyo that was the essence ya kuingia kwenye hiyo trade, lakini take profit yetu ya kwanza tukiangalia ipo hapa kwenye London session high. Okay, ni high iliyotengenezwa wakati wa London, alafu pia tuna high iliyotengenezwa wakati wa Asia session. Okay, hii ndio ilikuwa Asia session high ambayo itakuwa take profit yetu ya pili. Okay, kwa hiyo currently ni kuangalia price, of course soko linaenda vizuri as it is seen, price is delivering well, but the markets can surprise you. Okay, kwa hiyo you have to remain vigilant, okay, uangalie na ureact kulingana na price action unavyoiona. Kwa hiyo ngoja tuone kama litafika kwenye take profit 1 then take profit 2. Kwa hiyo I'll keep you posted. Okay, this is a nice price delivery. Unaweza kuona toka kwenye entry yetu. Hii ndio ilikuwa entry yetu. Soko limekuja kutengeneza fair value gap nyingine ambayo imeachwa open ambayo tunaweza tukaiterm kama breakaway gap. Okay, maana baada ya soko consolidate hapa lime break away, alafu hii fair value gap imekuwa left open. Kwa kama tunavyoona right now, the market is just few pips from our first take profit. Okay, first take profit yetu ni 1.05 578. Okay, kwa just a few pips. Soko likifika hapo, of course nita take partials, alafu nita move stop loss to break even. Okay, alafu the rest of the trade nitaiacha on break even, then nione kama soko litakuwa na momentum ya kupush kwenda kwenye 1.05 683. Kwa hiyo tayari soko limefika kwenye take profit 1. Kwa hiyo nitafunga partials. Okay, hii ndio trade yetu ambayo sasa hivi inaonekana ipo kwenye dola 1056. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye this trade, kwenye close position, then nitafunga hata half of the positions. Okay. Kwa tayari nimeshafunga half of the position. Unaweza kuona huo mshale ulipo, alafu nimeacha nusu ya position in case kama soko likiendelea kupush kwenda juu, lakini pia nita move stop loss, nitaileta break even ili niweze kuji protect with whatever happens. Okay, kwa hiyo I'll keep you posted in case kama soko litaenda kugonga wa take profit 2. Okay, just an update. Soko limegonga take profit 2. Okay, kwa hiyo lime smash take profit 1, alafu lika smash na momentum kali kwenda kwenye take profit 2. Kwa hiyo take profit zote zimekuwa hit. Kwa hiyo entry yetu ndio ilikuwa hii. Okay, take profit 1 alafu take profit 2. Kwa hiyo hizi ni intraday trades. Hatuangalii ku hold muda mrefu, na ukiangalia ni 5 minute chart, kwa hiyo ni trade ambayo ilichukua kama lisaa maybe or something. Kwa hiyo ni trades, ni intraday trades. Okay, kwa hiyo I'll share ile trade ambayo nilituma, lakini that's it for today.